Walipomwona wakamwabudu, lakini wengine waliona shaka. Yesu akakuja kwao akawaambia akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwendeni basi mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Chapia Bwana makofi na vigelegele.
Betela Nzambe maboko pe milolo.
Bwana ajioneshe.
Nzambe amilakisa epai na yo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Nkolo azwa lokumu.
Tuko pamoja?
Toza elongo.
Pepea kama tuko pamoja.
Pepa soki toza elongo.
Mungu akubariki sana.
Nzambe apambola yo mingi.
Bananita kwa jina la Evangeliste Eminence.
Nabiangami na kombo Eminence, Evangeliste Eminence.
Niko mmoja wa watumishi mahali hapa.
Naza moko ya basali esika oyo.
Mimi nashukuru Mungu kwa nguvu zake na neema yake.
Natondi Nzambe na ngolu na ye pe makasi na ye.
Anayefanya niwe mbele yenu leo.
Oyo asali ete nazala liboso na bino lelo.
Ni kwa neema yake tu.
Eza kaka na ngolu na ye.
Nashukuru baraza yote na baba mchungaji
Natondi lisanga bampaka pe papa reverend
kunipa kibali ya kusimama mbele ya taifa la Mungu
kopesa nga faveur ya kotelema liboso ya eglise na Nzambe pe basali nyonso kati na eglise.
na watumishi wote ndani ya kanisa. Na wewe sitakosa kushukuru kuwa
Yo pe nakozanga kotonda yo te.
wewe uliamua kuyafata neno la Mungu.
Yo jijaki oyo ya kolanda eloba na Nzambe.
Mungu akubariki sana.
Nzambe apambola yo mingi.
Ambia mwenzako ubarikiwe sana.
Yebisa moninga na yo pambwama.
Nashukuru Mungu
Natondi Nzambe
kwa maana tangia siku ya tatu tuko nazungumza kwa maneno ya Mungu.
po banda mercredi tosolola eloba na Nzambe.
Na tuko nazungumza kichwa somo inasema
Pe tozolobela eloba oyo elobi
Yesu ajioneshe tena.
Yesu amilakisa lisusu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu akijionesha kuna vitu itatendeka.
Soki amilakisi eza na eloko ekosalema.
Yesu akijionesha kuna mambo itabadilika.
Soki amilakisi eza na biloko ekochange.
Yesu akijionesha kuna mambo itabakia kama vile ilikuwa jana.
Soki abimeli yo likambo ekotika lolenge ezalaki lobi te.
Ombi langu ndani ya juma hii,
Prière na nga na semaine oyo, Yesu
Yesu ajioneshe juu yako.
amilakisa likolo na yo to abimela yo lisusu.
Ile msemo wa Yesu kujionesha tena
Wana Yesu amilakisa lisusu,
tulitosha ndani ya Injili iliyoandikwa na Yohana
tolongolaki kati na évangile ya Jean
21 mstari wa kwanza na mstari wa 14.
28 verset 1 kino pe 14.
Maandiko matakatifu inasema aseme Yesu akajionesha tena.
Makomi mosantu elobi Yesu amilakisi lisusu.
Mstari wa 14 inasema aseme ndio mara tatu Yesu anajionesha.
Verset 14 elobi nde mbala misato Yesu amilakisi.
Ni kusema kwamba msemo wa tena ni kusema alijionesha turu ya kwanza
Elingi eloba ete koloba lisusu elingi eloba amilakisaki mbala liboso
na akajionesha na turu ya pili tena na akaendelea na kujionesha.
pe mbala ya mibale lisusu pe akontinue komilakisa.
Mimi naombea mtu mmoja asubuhi ya leo, kama Mungu alijionesha kwa rafiki yako jana,
Nayebisi mutu moko na tongo ya lelo, soki Nzambe amimonisaki na ndeko na kamarade oyo lobi,
acha niombee mtu mmoja kama Mungu angali anajionesha tu, na wewe ikwe pare yako leo.
sika ete nayebisa mutu moko ete Nzambe azokontinue komibimisa, yo mpe ezala ngolu na yo lelo.
Kama alijionesha jana, na mimi nakuombea na wewe jioneshe tena kwako leo.
Soki amimonisaki lobi, nabondeli mpe amimonisa epai na yo lelo mpe.
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Juu angali najionesha.
Mpo azomilakisa, azomimonisa.
Kama ingine mafasi,
Soki bisika mosusu, soki ba eglise mosusu,
kama ingine makanisa, Yesu alijionesha mwaka jana,
Yesu amimonisaki mbula oyo elekaki,
lakini mimi naamini mkanisa yetu
nga nandimeli na eglise na biso, Yesu aye komimonisa lisusu.
Yesu anakia jionesha hii mwaka. Mimi nasema Mungu anakia jionesha hii mwaka kwetu.
Nalobi ete Nzambe alingi amimonisa na mbula oyo.
Na hatabakia tu mkanisa,
Oyo akopambolama na eglise,
bali atashuka na mjamaa zetu.
ekokita pe na babota na biso.
Hii ni mwaka yako ya kubarikiwa tena.
Wana ezali oyo ezali mbula na yo ya kopambolama lisusu.
Juma lote tulikuwa tunazungumza mambo mazuri
Semaine mobimba tozosolola makambo omo sita, makambo malamu, makambo ya minene
mazuri makubwa yenye ilionekana wakati Yesu alijitokeza.
oyo emonaki ntango Yesu amimonisaki.
Kitabu ya Luka
Mokanda ya Luc 21
21 sura 24 mstari 21
verset 24, verset 21, chapitre 24 verset 21
na mstari 24.
pe verset 24.
Tukaelewa kitu
Tososolaki eloko
kwamba wakati Yesu alijitokeza
ntango Yesu amilakisaki.
alitoa confusion ndani ya maisha ya mitume. Hallelujah.
Amen.
Kuna mambo yenye haikuwa inaeleweka vizuri.
Eza na makambo ezalaki malamu te,
Kuna mambo haikuwa Onekana bien.
Eza na makambo ezalaki komonana malamu te.
Kwa maana kukuwa mu confusion iko kama kukuwa mtu mweko ndani ya giza.
Ozalaki kati na confusion, kati na kidiba, po ezalaki lokola moto azali kati na molili.
Ndio maana kujionyesha kwa Yesu
Komimonisa na Yesu
ikatuma banatoka mu confusion.
etindaki ete balongwa kati na confusion.
Ndio jeudi nikasema acha Bwana Yesu wetu
Elobi, nalobaki ete jeudi, ata Yesu Kristo Nkolo na biso amilakisa na bomoi na yo, na libota na yo, mpo okende na kolongola confusion, makambo ezala clair, makambo emonana polele.
ajioneshe mjamaa yako, ili pale kwenye kulikuwa confusion mambo ikuwe clear, mambo ionekane. Mtu mweko mu confusion ajue njia yenye atapitia,
Moto soki aza kati na confusion ayebi te nzela oyo akolekela, soki loboko ya mwasi, soki mobali, mpe ayebi te esika azali.
kama kushoto kama kuume, na ajue kama iko wapi. Lakini Yesu akitokea atakuonesha njia ya kupitia, atakuonesha njia ya kutokea, atakuonesha ya kufanya ili maisha yako iendelee.
Kasi soki Yesu amibimisi, akolakisa nzela oyo akolekela, akolakisa nzela ya kobimela, akolakisa oyo ya kosala mpo bomoi na yo ekende liboso.
Yesu ajioneshe na atoshe confusion.
Yesu amimonisa mpe alongola confusion.
Yesu ajioneshe na atoshe confusion.
Yesu amimonisa mpe alongola confusion.
Mambo yataendeke vizuri, Yesu afanye nini?
Makambo nyonso ekende malamu, Yesu asala nini?
Aondoe confusion.
Alongola confusion, alongola confusion.
Aondoe machanganyiko. Haujui kama uko mpi wana wala mpitu ya maisha.
Oyebi te soki oza na P1, soki P2 ya vie,
Lakini Mungu akuondolee confusion
kasi Nzambe alongola yo confusion
ndani ya kujionesha.
kati soki amilakisi.
Amen.
Amen, amen.
Amina. Yesu akiondoa confusion,
Soki Yesu alongoli confusion,
leo mimi nakuya kuambia hivi,
lelo na ye koyebisa boye,
Yesu ajioneshe kwako
Yesu amimonisa epai na yo
ili akupanue ndani ya maisha.
mpo atia yo bomoi kati na bomoi.
Ambia mwenzako, Yesu ajioneshe kwako na akupanue ndani ya maisha.
Yesu amimonisa epai na yo mpe akomisa yo monene kati na vie, akomisa yo monene kati na vie.
Akupanue kimaisha. Yesu akijionesha
Ye soki amimonisi,
atapanua maisha yako.
ye akokomisa bomoi na yo ya monene, akotia yango monene.
Atakupanua kimaisha. Je, ombi langu la siku ya leo, ndani ya siku zote tulikuwa hapa,
Wana nde prière na nga mokolo mwa lelo. Na mikolo nyonso tozalaki awa,
leo mimi nakuya kuambia na kukuombea,
na ye koyebisa yo mpe kobondela mpo na yo.
Bwana ajioneshe kwako tena
Nkolo amimonisa epai na yo lisusu
ndani ya kukupanua ndani ya maisha.
mpe kokomisa yo monene kati na vie.
Ambia mwenzako teme asubuhi ya leo, Bwana ajioneshe kwako akupanue kimaisha.
Eteme ya lelo ezali Nkolo abimela yo mpe akomisa yo monene kati na vie,
Ambia mwenzako akupanue kabisa.
akomisa yo monene
Ambia kihuduma akupanue kabisa.
kati na ministère, okende liboso,
Ambia mwenzako kiuchumi akupanue kabisa.
akomisa yo monene mpenza.
Kimiradi akupanue kabisa.
Kimiracle akomisa yo monene, milongolenge nyonso akomisa yo monene, baprogramme nyonso okoma monene, nyonso okosala ezala ya monene na kombo na Yesu Kristo.
Kimipango akupanue. Mambo yote akupanue kabisa. Vyote vyotafanya vikuwe vitu vya kupanuka. Mjina la Yesu Kristo. Unaamini uchapie Bwana makofi.
Ondimeli, betela Nzambe maboko.
Nizungumze na kusema hivi.
Sozola mpe koloba boye,
Bali tusomea sisi sote
batangelaki biso nyonso
Injili ilivyoandikwa na Mathayo
evangile ndenge ekomamaki na Matayo 12
12 hadi 19.
kino 19.
Yesu alishakufa.
Yesu akufi deja.
Wakati Yesu anamaliza kufa,
Tango Yesu akufi,
akafufuka.
asekwaki.
Wakati Yesu alifufuka,
Tango Yesu asekwaki, esengaki
ilibidi wanawake waende kaburi ya Yesu
basi bakende na lilita na Yesu
ili waende paka mwili wa Yesu mafuta.
mpo bakende kopakola mafuta nzoto na Yesu.
Lakini wakati wanawake wanaenda,
Tango basi bakendeki,
wakakuwa na maswali ndani ya vichwa vyao.
bazalaki na mituna kati na mituna bango.
Tunajua kwamba kwenye kaburi kuna jiwe.
Toyebi ete kati na lilita libanga ezali,
Na swali ilikuwa nani mwatatondolea jiwe?
mpe mutuna ezalaki nani akolongolela biso libanga wana?
Jiwe iko kukaburi.
Libanga eza na lilita, kasi mutuna nani mutu akolongola libanga yango?
Lakini swali, nani atatondolea jiwe? Wiko napiga hatua na maswali, nani ataondoa jiwe?
Bazokende na mituna, nani mutu akolongola libanga?
Biko naendea anapiga hatua ya kwanza, banauliza nani atatondolea jiwe?
Moto abeti pa ya liboso, atuni nani akolongolela biso libanga?
Kumbe unaweza kuwa unatembea na uko na maswali na uko na vitu haviendeke, lakini kumbe swali ndani ya kichwa inaweza pata jibu mbinguni, inaweza pata jibu kwa Baba.
Moto oki otambola mpe oza na mituna, mpe oza na biloko ezokende te. Nzoka mutuna kati na mutu ekoki ozwa eyano na lola, okoki ozwa eyano epai ya Tata.
Maandiko inasema yeye ndio Mungu anachunguza mioyo na viuno.
Makomi elobi ye nde moto azosonde rein
Kumbe Mioyo yetu inaweza jaa maswali, lakini Bwana anayechunguza mioyo na viuno acha provide kitu banaita jibu kwa maisha ya mtu.
Nzoka mitema na biso okoki otonda na mituna, kasi Nkolo oyo azosonde les reins, ye akopesa biso bomoi eyano kati na bomoi na biso, ata tokotambola na mituna, kasi Nkolo ya lola ye ayebi oyo eza kati na motema.
Kuna wakati tunatembea na maswali, lakini Bwana wa mbinguni anayejua viliko ndani ya moyo acha aprovide tena kitu banaita jibu kwako.
Ye apesi eloko, apesa eloko nyonso eyano kati na bomoi na yo.
Mimi natangaza kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi natangaza kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati wanapiga hatua, wanauliza nani ataondoa jiwe,
Ntango bazokende, baza na mituna kolongola libanga.
lakini kumbi mbingu inasikia hata yenye ndani ya moyo
Nzoka lola eyoki oyo eza kati na bango
na yale yenye wanasemezana.
mpe oyo bazomilobela bango moko.
Walipiga hatua, mbingu ikatuma malaika, mbingu ikatuma malaika, mbingu ikatuma malaika, mbingu ikatuma malaika, mbingu ikaachilia mtu ili apate kugeuza jiwe.
Bakendaki liboso, lola etindaki anzelu, lola etindaki anzelu, lola etindaki anzelu, lola etindaki anzelu, lola eyanolaki moto po akende kobongola libanga, korouler libanga.
Haleluya!
Amen.
Mbingu ifanye kazi kwa ajili yako, mbingu ifanye kazi kwa ajili.
Lola esala mosala mpo na yo, lola esala mosala mpo na yo.
Wakati wanafika pale, kulikuwa walinzi.
Ntango bakomi wana, ezalaki na bagarde.
Ambia mwenzako walinzi.
Yebisa moninga na yo garde.
Leo tutazungumzia na walinzi wa.
Lelo tokosola mpo na bagarde.
Wakati Yesu alizikwa, kulitia walinzi.
Ntango Yesu akundamaki, bagarde bazalaki wana.
Walinzi walitia juu ya nini?
Bagarde batiamaki mpo na nini?
Tulisikia habari ya kwanza, kisha siku 3 huyu mtu atatoka mkaburi.
Toyokaki sango ete après mikolo 3 oyo moto akolongwa na lilita.
Wakatia walinzi ili wachunge, ili basikie iba saa moya mwili.
Batiaki bagarde mpo bayeba na kobatela oyo ekomelaka na nzoto wana.
Kumbe kuna vitu watu wanaweza fanya, lakini havitazuia mpango ya Mungu.
Eza na eloko bato bakoki osala, nzoka ekopekisa programme na Nzambe te.
Mpango ya Mungu ni kufufuka, lakini hata batie walinzi, hata basibatie, lakini mpango ya Bwana ya kufufuka kwa Yesu, atafufuka tu na atatoka mkaburi tu na ataendelea tu.
Projet na Nzambe ezali lisekwa. Ata batia bagarde, ata batia bango te, kasi projet na Nzambe ya lisekwa na Yesu, akosekwa kaka, mpe akolongwa na kunda, mpe akocontinuer kaka.
Kuna mambo watu wanaweza fanya, wanawaza watapinga, wanawaza watafunga, lakini Bwana wa majeshi mpango yake hakuna mtu mwaneshimamiaka, hakuna mtu mwanazuiaka, hakuna mtu mwanakuya kwa obstacle.
Eza oyo nyonso bato bakoki osala, oyo nyonso bakoboya, oyo nyonso bakokanga, kasi Nkolo ya mampinga, projet na ye ezali na moto atelemelaka yango te, moto apekisaka yango te, moto moko te azalaka obstacle.
Haleluya!
Amen.
Walinzi wanaingia kwenye kaburi,
Bagarde bakoti na kunda, zoka bango
kumbi bao ndio batakuwa ba kwanza kuzimia.
nde bakozala bato ya liboso ya kokata moto.
Bale bote batapenda bashimamie baraka ya Bwana juu ya maisha yako.
Bao nyonso bakolinga kotelemela bomoi na yo, mapamboli na yo, tika ete bango nde bakozala bato ya liboso ya kokata moto.
Acha nikwambie kama bote batakuwa ba kwanza kuzimia. Wakati malaika ya Bwana alikuya, wakaiona wakaanza na kuzimia.
Ntango anzelu ayaki, bamonaki bango moko babandi kokata pema.
Wote walikuwa wanashimamia mambo yako, acha nikwambie watakuwa ba kwanza kuzimia.
Bao nyonso bandi kotelemela bomoi na yo, tika ete bakata pema.
Acha ambia mwenzako batazimia sana tu hii mwaka.
Bango bakokata pema,
Ambia mwenzako batazimia sana hii mwaka.
bakokata pema mikolo oyo,
Juu Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa.
mpo Nzambe na biso aza Nzambe ya makambo ya minene, aza Nzambe ya makambo ya minene, aza Nzambe oyo aza na elonga.
Juu Mungu wetu ni Mungu wa mambo makubwa. Juu Mungu wetu ni Mungu mwenye ashindwi na kitu. Yesu amefufuka.
Yesu asekwi,
Walinzi wanaenda pana habari.
bagarde bakei kopesa sango, bayebisi basacrificateur, banganga Nzambe, oyo nyonso esalemaki wana,
Wanaambia makuhani vyote wenye vilipitika pale. Gisi ule mtu maajabu ilitendeka.
ndenge bikamwiseli esalemaki, moto asekwaki, aza lisusu te.
Mtu alifufuka haiko tena. Bakabambia ba frère, mukae kimya.
Bayebisi bango, bafrère, bofanda kimia,
Mwende mugeuze affaire.
bokende kochanger affaire.
Hata kama alifufuka,
Ata soki asekwaki,
mwende museme kama balimuiba njo.
bokende koloba ete bayibaki ye,
Bana falsifier
bafalsifier oyo Nzambe asalaki.
vitu yenye Mungu alifanya. Pari batangaze ufufuko, bao banabadilisha maneno.
Au lieu basakola lisekwa, bango bachanger makambo, bake kopanza,
Banaenda tangaza. Banaweza sema akufufuka,
bake koloba ete asekwaki te, kasi bayaki koyiba nzoto na ye.
lakini baliiba mwili. Balipenda babadilishe maneno.
Balingaki bachanger makambo oyo Nzambe asali,
Yale yenye Mungu alifanya, bao banataka baibadilishe.
bango balingi bachanger bikamwa oyo Nzambe asali,
Miujiza yenye Mungu alifanya, bao banapenda babiseme kitofauti.
bango balingi baloba na bokeseni.
Wadui wa mtu.
Baennemi ya moto.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Mitu yenye Mungu alifanya, bao Wanapenda babigeuze.
Oyo Nzambe asali, Bango balingi babongola yango.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako, sema mzuri kwa baraka ya mwenzako.
Yebisa moninga na yo, loba malamu na mapamboli ya moninga.
Sema mzuri kwa baraka ya mwenzako.
Loba malamu na mapamboli ya moninga na yo.
Yale yenye Mungu anatendea mwenzako, acha uende isema mzuri.
Oh, Nzambe asaleli moninga na yo, kende oloba yango malamu.
Kwa juu, acha nikwambie kama habiaisha.
Tika na biso nanu esili te.
Mbingu iko natenda na wewe tafika turi yako.
Nzambe azosala mpe kokoma tour na yo.
Ya ajabu wewe sema bien kwa mimi Mungu anafanyia mwenzako.
Kasi tika oyo Nzambe asaleli moninga na yo.
Mtu anaweza kuwa Mungu anambariki kabisa.
Moto oki ozala awa Nzambe apamboli ye mpenza.
Maisha inaendeka bien.
Vie echange ekei malamu.
Kisha tumbu inapanda.
Nsima libumu ekomi monene.
Kasante kanaongezeka.
Mwa santé ebakisami.
Mtu ananenepa.
Moto akomi monene.
Mungu alitenda miujiza.
Nzambe asalaki bikamwa.
Maisha ikikuya, mamwili nayo bakie nyuma.
Yango yaki mpe ya nsima.
Wakati mwili nakuya, mnaanza unaona kisa ananenepa masiku.
Ntango nzoto eye, omoni ndenge ye monene mikolo oyo.
Haiko ya mzuri, inaweza kuwa ya magonjwa.
Eza malamu te ntango mosusu kisi ya sida.
Hapana, Mungu alibariki na mwili nakuya.
Nzambe apamboli nde mpe nzoto eye.
Wasema baraka za Mungu.
Mapamboli na Nzambe.
Hapana kugeuza enye Bwana alitenda.
Yo kobongola te oyo Nzambe asali.
Mungu mwenzako anambariki.
Moninga na yo Nzambe apamboli ye.
Anambariki mimba.
Apamboli ye zemi.
Anajua kesho atapata mtoto.
Alingi azwa mwana.
Lakini unaambia watu, unaona hiyo ile katumbu kinyesha vimba vile.
Kasi oyebisi bato. Omoni libumu wana evimbi.
Kama iko revire itakuwa ni manguo.
Soki levire te oki ozala bilamba.
Jia nini?
Mpo na nini?
Mungu anafanyia mtu kitu, lakini wewe unapenda ibadilisha.
Nzambe asaleli moto eloko, kasi yo olingi ochange.
Unapenda sema contraire.
Olingi oloba contraire.
Tetea vizuri ya muujiza yenye Mungu anafanyia ndugu yako.
Loba malamu oyo Nzambe asaleli moninga na yo malamu.
Kama Mungu anajionesha, ni kusema kuna kitu atatenda.
Soki Nzambe amimonisi, elingi eloba ete eza na eloko ya kosala.
Hata tujikomportea sabisa watu biko chunga vitu yenye Mungu atatenda kutoka kwa wengine watu.
Biloko koporte ozozela oyo Nzambe akosala kouta na lola.
Usione mtu anatembelea gari.
Komona te moto atamboleli mutuka.
Mungu anambariki gari.
Nzambe apamboli ye mutuka.
Kwa jua na mimi niko penda ndauza gari. Mimi niko penda ndauza gari. Ndauza gari.
Nga mpe nakosomba mutuka.
Amen.
Amen.
Kitu mimi nasemaga siku ino mawazo tena ni kinga, sitauza kinga.
Oyo nazalaka nango na makanisi te eza somba velo te.
Moto ndaiuzaka ni kuwasikilia huruma.
Moto nakosomba soki nayokeli bino mawa.
Usione mwenzako anauza gari.
Komona te moninga asombi mutuka.
Yesu alifufuka.
Yesu asekwaki.
Msiseme kama anifufuka.
Koloba te ke asekwaki.
Mseme kama baliiba.
Boloba ete bayibaki ye.
Jua nini mwenzako wanabarikiwa gari?
Mpo na nini baninga no bapambolami?
Kwa useme Mungu anambariki.
Yo oli oloba ete Nzambe apamboli ye.
Hii masiku hii magari ya hii masiku hatuko naiona clear.
Kasi mituka ya mikolo oyo biso tomoni clair te.
Ona maisha yako clear kwanza.
Kasi tala bomoi nano bango ya liboso nano.
Yesu anafufuka, lakini bo wanakatala.
Yesu asekwi, kasi bango baboyi.
Musiseme kama Yesu anafufuka.
Boloba te ke Yesu asekwaki.
Museme kama baliiba.
Boloba ete bayibaki ye.
Banabadilisha kitu yenye Mungu alifanya.
Babongoli eloko Nzambe asalaki.
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Mungu akutanani nao kabisa.
Nzambe akutana na bango.
Mwenzako Mungu anamkutanana naye.
Moninga na Nzambe akutani na ye.
Anampatia pesa.
Apesi ye mosolo.
Anaanza vala bien.
Abandi kolata kitoko.
Pale useme Bwana amebariki mtu.
Oli oloba ete Nzambe apamboli moto,
Hii manguo izikosa ya kudefa hii.
kasi bilamba oyo eza ya kodefa.
Wewe unabadilisha kitu yenye Mungu alifanya.
Yo obongoli oyo Nzambe asali.
Acha niambie mtu mmoja hapa.
Nayebisi mutu moko awa.
Bwana mbinguni angali natenda.
Nzambe ya lola azosala.
Bwana angali nafanya.
Nzambe azosala.
Bwana angali nashughulikia watu wake.
Nzambe azosala mpo na bato na ye.
Aetu anaweza fanya hii miezi kidogo hapa.
Ndenge nini akoki osala basanza moke boye awa?
Kisha aende.
Nsima akende.
Tuangalie mzuri.
Totala malamu.
Alileta kitu.
Ye ayaki na eloko.
Alipana kitu.
Asalaki eloko.
Hakuna vya kupana.
Eza na ya kosala te.
Mungu angali natenda.
Nzambe azosala.
Unapenda ubadilishe vya Mungu alifanya?
Olingi obongola oyo Nzambe asalaki.
Wewe unaanza sema vingine.
Nzambe azosala lisusu.
Usibadilishe makubwa ya Mungu kwa mzako.
Kobongola minene makambo minene ya Nzambe te.
Usibadilishe makubwa ya Mungu kwa kanisa.
Kobongola te makambo minene ya Nzambe na eglize.
Usibadilishe makubwa ya Mungu kwa jamaa za wenzako.
Kobongola te makambo ya minene ya Nzambe na libota.
Sema vizuri kwa miujiza ya Mungu.
Loba malamu na bikamwisi na Nzambe.
Italeta panike mjina la Yesu.
Ekopesa panique na kombo na Yesu.
Ambia mwenzako vyangu vitaleta ndio panike.
Yebisa moninga na oyo yanga ekopesa panique.
Ambia mwenzako vyangu vitaleta pagaye.
Yanga ekopesa pagaille.
Vyangu vitaleta mavurugo kwa badui.
Yanga ekopesa des troubles na pa banguna.
Vyangu vitafanya banavurugika.
Yango ekopesa trouble pa banguna na nga.
Katika jina,
Ya Yesu.
katika jina.
La Yesu.
Basacrificateur bakapata trauma.
Bao nyonso benemi na biso bakozwa trauma.
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Yesu anafufuka.
Yesu asekwi.
Hata watu waseme na bapange,
Tika bato baloba.
Mpe baprogramme ya bango oyo Nzambe azosala.
yenye Mungu iko natenda. Acha niambie mtu mmoja, itafikia kumwisho tu.
Tika ete naloba mutu moko, ekokoma na suka.
Itafikia wapi? Haleluya.
Amen.
Baraka zako.
Mapamboli na yo,
Ambia mwenzako baraka zako ni za mingi mupwenke badui batanza zikula yako na bajui.
yebise mapamboli na yo eza ebele opo eke baenemi bakobanda kolia yango mpe bazoyeba te.
Ambia mwenzako baraka zako ni za mkubwa sana.
Mapamboli na yo eza ya monene mpenza,
Muhali kansa utakuwa unapokeza badui na bajue.
baenemi na yo bakobanda koyeba te.
Ambia mwenzako utaanza pokeza badui na bopeke kabajue kabasha kwa ba fonctionnaire yako.
Okobanda kofuta baenemi na yo, bango moko bakoyeba te ke bakomi bafonctionnaire na yo.
Ile siku wale watu wakapata pesa.
Mokolo wana bato wana bazwaki mbongo.
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Balileta habari ya Yesu anafufuka.
Bapesaki sango ya Yesu asekwi.
Hapana, hapana, hapana.
Te, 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 te.
Mkamate pesa msiseme kama alifufuka.
Bozwa mbongo boloba te ke asekwaki.
Eske haiko pesa ile?
Wana eza lifuti te, eza lifuti te.
Eske haiko salaire ile? Eske abanze lipiwa mukazi yenye abajua hata ilianzia wapi? Kumbi Bwana anaanza lipa badui yako, banakuwa ba travailleur yako na abajui.
Babandi kofuta matena ko bayebi te, babandi kolipa bafuti na yo, bako batravaille na yo mpe bayebi te.
Hallelujah. Yale yenye Bwana anaenda kutendea italeta panike mukaya badui.
Mapamboli oyo Nzambe akosalela yo ekopesa pagaille na kaya baenemi na yo.
Kumbi Bwana akijionyesha
Nzoka soki Nzambe amimonisi na bomoi ya moto, baenemi
kwa maisha ya mtu, badui banapataka pagaille,
binemi bazwaka mosala,
banapataka trouble mukaya yabo.
bazwaka mosala, bazwaka trouble na ka na bango,
Abatajua bilianza tu hai,
bakoyeba te ekomaki nde nini.
lakini ile roho mbaya yenye biko nayo
Kasi mitema mabe oyo baza na yango, oyo balingaki ozwa mbongo te,
yenye abakuwa napenda upate pesa, sote zipata batakuwa tu na trouble.
ntango okozwa bakozala na trouble.
Hautabifanya lakini bitafanyika bo peke batabielewa tu.
Okosala te, kasi bakosala bango moko ekosalema.
Jia nini muka ya basacrificateur kukakuwa trouble.
Po mosala kana ka ya banganga Nzambe trouble ekotaki.
We bakia tu kwa Mungu. Bakia kwa Mungu.
Yo tikala na Nzambe kaka, oyo talela Nzambe, talela Nzambe,
Tegemea Mungu. Angalilia Mungu. Yengine zaidi Baba atafanya nini? Yeye mwenyewe atafanya.
ye moko akosala.
Enye nahusu maadui Bwana atajiokipe.
Oyo etali baenemi na yo, ye moko akosokipe.
Ile ni pointi ya kwanza.
Wana eza point ya liboso.
Nikaelewa.
Okoyeba
Kumbi Mungu akijishimama maisha ya mtu,
soki Nzambe atelemi na bomoi ya moto,
anaweza fanyia mtu kitu
nayebi akosalela Nzambe eloko, akosala moto eloko kino baenemi bazwi mosala.
mpaka maadui wanapata paka. Na mimi nakuombea mchana wa leo, acha Bwana ajionyeshe kwako, akufanyie kitu mpaka watu maadui wote wapate trouble.
Ngai nabondeli mpo na ntongo ya lelo, tika ete Nzambe amimonisa epai na yo, asalela yo eloko kino baenemi na yo nyonso bazwa trouble,
Basi je abajielewe.
mpo bamisosola bango moko.
Yesu anafufuka.
Yesu asekwi.
Banapenda babadilishe habari.
Balingi bachange sango.
Mimi najua wewe uko adui ya mtu,
Nayebi ete yo oza ennemi ya mutu te awa,
lakini wewe ndio useme tu bien kwa biete Mungu atatenda juu ya mwenzako.
kasi kende oloba malamu oyo Nzambe akosalela moninga na yo.
Kama Mungu anatendea mwenzako miujiza, sema miujiza ya Bwana inatenda kazi.
Soki Nzambe asali moninga na yo bikamwa, aloba bikamwa na Nzambe ebimeli wana.
Kama mwenzako anavala bien,
Soki moninga alati kitoko,
sema Mungu pewe sifa.
loba Nzambe zwa lokumu elongo na nguya
Kwa maana ndugu anafanya nini? Anabarikiwa.
apambolami.
Haleluya.
Amen.
Mungu apewe sifa.
Nzambe azwa lokumu.
Wakati Mungu anatendea mtu kitu, ujisikie kusema hayo gisi inafanyika.
Tango Nzambe asaleli moto eloko, omiyoka koloba oyo Nzambe eloko esalemi,
Ujisikie kushuhudia gisi inatendeka.
kokende omiyoka kotatola ndenge esalemi.
Ushuhudie miujiza ya Bwana kwa mwenzako mzuri.
Tatola bikamwa na Nzambe mpe ya moninga na yo malamu.
Kama anapata mchumba, sema anapata mchumba, gloire à Dieu.
Bato bazwi message, loba azwi fiancé moko malamu.
Au yashangalaka unaenda ku mariage.
Nano okamwa te okende na mariage, moninga na yo abali,
Frère mwenzako anaoa. Me wengine wanza lalamika sana anaolewa.
bamoninga babandi koloba ete abalami.
Mwenzako frère anaoa.
Moninga na yo frère abali, bino bolobi ete babali ye.
Menye unasema sana anaolewa. Asema muujiza mwenzako vizuri.
Yo lobela betateli ya moninga na yo malamu.
Kama mwenzako anapata promotion, sema Bwana asifiwe.
Soki moninga na azwi promotion, loba ete Nzambe akumama.
Usimuone ile promotion vile.
Komona promotion wana, komona promotion wana te, oyebi esika papa na ye azalaka.
Babake aujue kwa nakuwaka wewe. Ataachana na vile baba wetu wa mbinguni naye angali natenda.
Papa na ye alola mpe azosala.
Sema miujiza bien.
Loba bikamwa malamu.
Bia mwenzako anatendea sema avyo.
Moninga na yo asalemi malamu, loba yango malamu.
Vile vyenye unaona kwa mwenzako vya mzuri sema avyo bien.
Oyo omoni moninga na yo ya malamu, loba yango malamu,
Ili sifa zimrudilie nani?
mpo lokumu ezongela lisusu Nkolo.
Unaona hii mwili yake kisi nangara hivi.
Bomoni nzoto na ndenge ngengi boye,
Nikaona suspect.
nga naomona suspect,
Ilibidi niingilie maombi.
Esengeli nakotela na prière.
Mungu anionyeshe ni nini.
Nzambe alakisa ngai eza nini.
Unakosa mahitaji maisha yako.
Ozangi barequêtes na vie na yo.
Mungu inabidi anifasirie bien.
Il faut Nzambe explique nga malamu.
Sione clair vitu.
Naomona clair te makambo oyo.
Wende Mungu akuoneshe clair maisha yako iendelee mbele.
Tika Nzambe alakisa yo malamu clair bomoi na yo ekende liboso.
Haleluya.
Amen.
Sema vizuri vya Mungu
Loba malamu oyo ya camarade na yo Na bomoi ya moninga na oyo Nzambe asali na bomoi ya moninga na yo.
kwa maisha ya mwenzako. Salimia tu mwenzako umwambie sema bien kwa vile Mungu anaenda nitendea.
Pesa moninga mbote, yebisa ye loba malamu na oyo Nzambe azosalela ngai.
Ambia mwenzako vitatoka kwa Mungu.
Euti na Nzambe.
Na Mungu ndio atavifanya.
Mpe Nzambe nde moto akosala.
Ndio maana ubiseme tu wako bien.
Nde yango loba malamu.
Kwa Mungu utakuwa unatangaza matendo makubwa ya Mungu.
Banda kosakola malamu makambo minene ya Nzambe.
Kama unafurahia na unasikia itakuwa pare yako mwa hii mwaka, unaweza pepea na kupiga milolo kwa ajili ya sifa za Yesu.
Soki osepeli kozwa part na yo na mbula oyo, obeta milolo mpo na lokumu na Yesu.
Ah, mimi natangaza nifanyike kwako vile mjina la Yesu.
Na kombo na Yesu.
Ifanyike kwako vile mjina la Yesu.
Esalema epai na yo bongo na kombo na Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sema itakuwa yangu hii mwaka.
Loba ekozala ya nga na mbula oyo.
Sema itafanyika kwangu vile hii mwaka.
Ekosalema epai na nga boye na kombo na Yesu.
Mjina la Yesu Kristo.
Na kombo na Yesu Kristo.
Yesu anafufuka.
Yesu asekwi.
Anajionyesha kwa mitume.
Amimonisi epai ya bayekoli.
Hapa ndio tuzungumzie madogo kisha tuombe.
Awa Tosolola makambo mpe tobondela.
Yesu anabakuta.
Yesu akuti bango.
Anabambia hivi.
Ayebisi bango boye.
Hii ndio iko verset ya Grande Commission.
Oyo eza verset ya 30 commission.
Ya kwenda ulimwenguni yote kutangaza habari njema.
Ya okende na mokili mobimba Kosakola sango malamu.
Wakati nilisoma na mimi nikaelewa kitu kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Ntango natangaki, nga mpe nasosolaki eloko.
Amina.
Amen.
Yesu akawakuta.
Yesu akuti bango.
Kisha akawatokea.
Nsima abimeli bango.
Akasema, mamlaka yote imenipewa mbinguni
Ayebisi bango, makoki nyonso epesami na nga na lola Mpe awa na mokili.
na duniani. Mamlaka yote
Pouvoir nyonso
imenipewa mbinguni na duniani.
epesameli nga na lola Mpe awa na se.
Ndio naambia wa mitume wake, mie niko na mamlaka, hapana ya hapa chini tu, lakini ya mbinguni.
Ayebisi bayekoli, nga na pouvoir, eza kaka awa na se te, Na lola mpe.
Mamlaka yenye niko nayo mie
Pouvoir nyonso naza nango
haiko tu inaweza fanya vitu hapa chini ya jua, lakini inaweza fanya vitu hata na mbinguni.
eza te kaka ya awa na se ya moi, Kasi oyo nakosala eza kino na lola.
Ni kusema kwamba mamlaka yangu ni kubwa
Makoki na ngai eza monene,
na hakuna mwenye anaweza simamia mamlaka.
Moko te akoki otelemela pouvoir yango.
Amen.
Amen.
Akasema hivi,
Alobi boye,
mamlaka yote ninayo,
pouvoir nyonso naza na yango,
enendeni
bokende sikoyo Mokili mobimba.
ulimwenguni mzima. Ndio kitu nilielewa.
Wana nde eloko na comprendre.
Kumbe Bwana akimkuta mtu,
Nzoka soki Nzambe akuti moto, soki amimonisi epai ya moto,
akijionyesha mtu, anampanuliaka maisha,
ye akomiselaka ye vie monene.
Anampanuliaka maisha.
Akomiselaka yango monene.
Ile ile siku wa mitume bakakuwa ba international.
Mokolo wana kaka bayekoli bakomi ba international.
Mungu akabambia niko na mamlaka, na mimi nabambia mwenendeni wapi?
Naza na pouvoir, Nga mpe nayebisi bino bokende wapi?
Ulimwenguni mzima.
Mokili mobimba.
Wa mitume wenye balikuwaka Jerusalem
Bayekoli bazalaki na Jerusalem bamikuti champ d'action na bango Ekomi monene.
bakajikuta champ d'action yabo inarefuka. Mungu anawaambia mwenendeni ulimwenguni mzima.
Nzambe ayebisi bango, Bokende mokili mobimba.
Benye balikuwaka tu nabakia Jerusalem, Bwana akabapanulia mipaka, bakakuwa watu abiko tu ba Jerusalem, lakini bakakuwa watu wa ulimwenguni mzima.
Boyo batikalaki na Jerusalem, Nzambe akomiselaki bango balimite, bakomi liso Jerusalem te, bakomi na mokili mobimba.
Hiyo siku ndio balifanyika kukuwa ba missionnaire. Ile siku ndio balifanyika kukuwa ba preacher international.
Mokolo wana nde basalemi kozala ba Wana nde bakomaki ba prêcheur internationaux, ba prédicateur internationaux.
Mungu Yesu akabapanulia.
Yesu akomiseli bango esika ekomi monene.
Yesu akatia huduma yabo au large, ndio wanasema
Ministère na bango ekomi large na lokota ya français.
Yesu akabapanulia.
Après kokomisela bango monene,
Unajua kuna huduma zingine,
eza na ministère mosusu, eza na baeglise mosusu,
kuna kanisa zingine, ni kanisa za mahali kabisa,
eza église locale,
na zinabakia kuwa local,
mpe etikali locale,
hazipanuki,
esengeli ekóma monene,
hazijulikani hata Sangano.
Eyebani kutu ata na Sangano te.
Kampala tusiseme.
Kampala kutu koloba te.
Ah, ah, jua nini?
Mpo na nini?
Ziko pale pale tu.
Eza kaka wana esika moko.
Ziko coincé vile vile tu.
Eza kaka lolenge moko.
Gisi zilianzaka na gisi zinaendelea, ziko pale pale tu.
Ndenge ebanda na ndenge ekontinue, eza kaka esika moko wana.
Mungu akutoshe muhali ya kuwa fasi moja. Bwana akupanulie maisha.
Nzambe alongola esika kozala esika moko, akomisa yo monene.
Bwana kuongeze.
Nzambe abakisa yo lisusu.
Kuna ingine mahuduma za pale pale tu, azipanuke, aziongezeke, aziendelee, ziko entre les murs.
Na baministère mosusu kaka wana kaka. Ezokende, ezokoma monene te, ezobakisama te, ezokonde liboso te, Eza entre les murs.
Ombi langu Bwana kutanane na mtu leo.
Prière na nga Nzambe akutana na moto lelo.
Bwana ajioneshe kwa mtu leo, ampanue kimaisha.
Nzambe amimonisa epai ya moto lelo mpe akomisa ye monene kati na vie.
Buchuruzi ulifanya ingali vile na uko modiza
Mimbongo osali yango eza kaka bongo mpe oza na 10 kati na mimbongo yango.
Ingali vile vile gisi ulianzaka na gisi biko na paka leo na paka kesho, mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, ingali pale pale, haijulikane, haiendelee, haipanuke.
Eza lolenge moko ndenge obanda na ndenge ezali kino lelo kino lobi, liboso, mbula ya mibale, mbula ya misato, eza kaka esika moko mpe eyebani te, ezokende liboso te, ezokoma monene te.
Ombi langu mchana wa leo, Yesu ajioneshe kwako ili akupanue hata kiuchuruzi.
Prière na nga na ntongo ya lelo, Yesu amilakisa epai na yo mpo akomisa yo monene.
Kuna makazi zengine on dirait baliziikalia, ziko vile vile gizi zilianzaka
Eza na misala mosusu oyo bafandelaki, eza lolenge moko ndenge ebanda, esika ebandela mpe ya mabe koleka,
kwa vilianziaka, na kiambaya zaidi vinataka kufia kwa vilianziaka tu.
olingi kotikala kaka esika ebandaki.
Juu ya nini?
Mpo na nini yango ekóma monene te?
Abipanuke. Yesu ajioneshe kwa mtu.
Yesu amimonisa epai ya moto.
Yesu ajioneshe kwako.
Yesu amimonisa epai na yo.
Kuna vingine vitu bingali vile vile tu.
Eza na biloko mosusu eza lolenge moko.
Maisha ingali vile vile.
Bomoi eza lolenge wana.
Uchumi
Finance eza lolenge moko.
ingali vile vile. Hauzi hata mtu wa Kampala.
Okoki osunga ata moto ya Kampala te.
Hauzi saidia hata mtu wa Mbarara.
Okoki osunga ata moto ya Mbarara te.
Kongo wanakuambia tu nalia tuko bakimbizi.
Na Kongo bayebisaka olela kaka toza ba réfugiés.
Uchumi wako
Finance na yo ezokóma monene te.
haipanuke. Kuko kwenye haizi fika.
Eza na esika okoki okóma te.
Iko fasi moya tu.
Eza kaka esika moko.
Iko pale pale tu.
Ezotourne kaka esika moko.
Lakini Bwana anituma kwako.
Kasi Nzambe atindi ngai epai na yo.
Anaambia nakia jionesha ili akupanue.
Alobi aye komilakisa mpo akomisa yo monene, mpo akomisa yo mpe na kombo na Yesu Kristo.
Ili akupanue na wewe. Katika jina la Yesu. Kuna mambo ingali vile vile tu.
Eza na makambo eza lolenge moko, eza esika moko.
Iko pale pale tu. Unakazana ndio.
Eza na mosusu,
Lakini Bwana anakia jionesha kwako leo.
kasi Nzambe aye komimonisa epai na yo.
Bwana anakia jionesha kwako leo.
Nzambe aye komimonisa epai na yo lelo.
Juu ya nini?
Mpo na nini?
Juu ya kuonesha uwezo wake.
Mpo alakisa yo nguya na ye.
Juu ya kuonesha nini?
Mpo alakisa yo nini?
Uwezo wake.
Makoki na ye.
Ndio maana maandiko inasema
Nde yango makomi elobi
ndani ya kitabu yake ya Psalm chapitre 2 verset 8.
Psaume 2 verset 8.
Mungu anatuambia hata ndani ya kuomba
Nzambe ayebisaka biso kati na kobondela,
tuombe mataifa.
tobondela.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Ni kusema tupanule maombi.
Elingi ete koloba ete tokomisa prière ezala ya monene, tobondela mpo na makambo ya minene, biloko ya monene.
Tuombe vitu vikubwa. Tuombe vitu vipana. Usiombe kataifa,
Kobondela te bikolo,
lakini mataifa.
kasi
Mataifa.
bikolo, bekolo.
Des nations. Ndio maana Biblia inaendelea kutuambia
Nde yango Biblia eyebisi biso
ndani ya 2 Samuel chapitre 22 verset 37.
kati ya 2 Samuel chapitre 21 verset 27, Nzambe abakisi biso, Nzambe akomisi biso monene.
Aseme Mungu akatuongeza. Mungu akatupanula. Acha nawe siku ya leo Bwana akutanane na maisha yako, akupanue kimaisha, akupanue kimaisha.
Tika yo mpe mokolo mwa lelo Nkolo akutana na bomoi na yo, akomisa yo monene kati na vie, akomisa yo monene kati na vie, vie ekotikala moko te.
Maisha bakia ile ile, lakini Bwana akupanue kimaisha.
Nzambe akomisa yo monene kati na vie.
Kazi ngali ile ile, lakini Bwana jioneshe kwako, akupanue kimaisha, akupanue kikazi, akupanue kiuchuruzi, akupanue kiuchumi, katika jina la Yesu.
Mosala eza kaka wana. Nzambe amilakisa epai na yo, akomisa yo monene kati na vie, akomisa yo monene kati na mosala na yo, akomisa yango monene kati na mimbongo, akomisa yo monene kati na finance, kati na kombo na Yesu.
Ambia mwenzako inawezekana.
Yebisa moninga na yo ekoki.
Ambia mwenzako inawezekana.
Ekoki osalema.
Bwana
Nkolo
akajitokeza kwao.
akomibimisa nanu,
Akabambia mwenendeni
ayebisi bango bokende
ulimwenguni nzima.
kati na mokili mobimba.
Tangia leo anabambia mimi nawapa dunia mzima kwa ajili yenu.
Banda lelo ayebisi bango napesi bino mokili mobimba mpo na bino.
Tangia leo mwende, mimi nawapa dunia mzima, mwende muitawale na injili.
Banda lelo bokende, napesi bino mokili mobimba, bokende kokonza mpe na Evangile.
Tangia leo mimi nawapa dunia, hapana Nakivale tu, hapana Uganda tu, hapana mwenu tu, lakini ninapapa dunia mzima ili upate kuitawala na injili.
Napesi bino mokili na Kivale pamba te, Uganda pamba te, kaka Afrika moko te. Napesi bino mokili mobimba, bokende kokonza na evangile.
Na mimi naambia mtu mmoja leo, acha na wewe uende utawale dunia mzima na yale yenye Mungu alitia ndani mwako.
Nayebisi moto moko lelo, kende bokende kokonza mokili mobimba na oyo nyonso oyo Nzambe atia kati na yo.
Uende na wewe dunia mzima na yale uwezo yenye Bwana alikupa.
Okende mokili mobimba na oyo molimo Nzambe asalaki kati na yo.
Ile siku ndio Bwana
Mokolo wana Nkolo asalaki bango
akabafanya kuwa wahubiri wa kimataifa.
bazala ba prédicateurs ya internationaux.
Ile siku Bwana akabafanya.
Mokolo wana Nzambe akomisaki bango, Nzambe asalaki bango
Bwana akabafanya kuwa watu wa mataifa.
bazala bato ya bikolo.
Na mimi natangaza kwako, natangaza juu ya maisha yako, acha Mungu akupanue kimaisha.
Nga mpe nasakoli epai na yo, nasakoli mpo na bomoi na yo. Tika ete Nzambe akomisa yo monene kati na vie.
Acha Bwana ajioneshe kwako leo na akupanue kimaisha.
Amimonisa epai na yo mpe akomisa yo monene na vie.
Bwana ajioneshe kwako leo na akupanue kimaisha.
Nzambe amimonisa epai na yo lelo mpe akomisa yo monene na vie.
Bwana ajioneshe kwako leo na akupanue kihuduma.
Nzambe amimonisa epai na yo lelo mpe akomisa yo monene kati na ministère.
Bwana ajioneshe kwako leo na akupanue ndani ya miradi uko unafanya.
Akoma amimonisa epai na yo mpe akomisa yo monene kati na biloko ozosala.
Bwana ajioneshe kwako leo na akupanue ndani ya kazi.
Nzambe amimonisa epai na yo mpe akomisa yo monene kati na mosala.
Bwana ajioneshe kwako leo.
Nzambe amilakisa epai na yo lelo.
Maisha yako yasibakie vile vile.
Bomoi na yo etika lolenge wana te.
Maisha yako yasibakie vile vile.
Bomoi na yo etika lolenge wana te.
Maisha yako ipanuke.
Bomoi na yo ekoma monene.
Huduma yako ipanuke.
Ministère na yo ekoma monene.
Vitu vyako vipanuke.
Ekoma monene.
Tangia leo mnatangazia maisha ya mtu mmoja.
Banda lelo nasakoleli lelo, tika ete bomoi na yo ekoma monene.
Acha maisha yako ipanuke. Huduma yako ipanuke.
Ministère na yo ekoma monene.
Uchumba yako ipanuke.
Ministère na yo ekoma monene.
Mambo yako ipanuke leo.
Monene ekoma monene.
Kama unaamini pamoja na mie, simama kwa sema Baba uitende.
Soki ondimeli elongo na ngai, telema loba ete Nkolo sala.
Simama, piga mikono, sema Baba tenda.
Telema loba ete Nkolo sala.
Simama, sema Baba panua.
Telema loba ete Nkolo komisa monene.
Ambia Baba panua.
Nkolo komisa monene.
Ambia Baba panua.
Nkolo komisa monene.
Wende piga mikono.
Kende kobeta maboko.
Na kwa tangazo kwa sema Baba panua.
Yebisa Nzambe akomisa yango monene.
Piga mikono maluliko.
Beta maboko esika ezali yo.
Wende sema Baba panua.
Kende loba ete Nzambe akomisa monene.
Wende ambia Baba panua leo.
Yebisa Nzambe komisa monene lelo.
Piga makofi. Na huko nasema Baba nipanue kihuduma.
Maboko wana. Mpe ozoloba ete Nzambe komisa monene kati na ministère.
Piga makofi.
Beta maboko.
Omba na ukasema Baba nipanue kiuchumba.
Kende kobondela loba ete Nzambe komisa nga monene ministère.
Piga makofi na uko nasema Baba nipanue kiuchuruzi.
Ozoloba, beta maboko ozoloba Nzambe nakoma monene kati na mimbongo.
Piga makofi na uko naomba unasema Baba nipanue kiuchumi.
Obeta maboko ozoloba Nkolo komisa nga monene kati na finance, kati na mosala na ngai.
Baba ndani ya kazi yangu. Baba nipanue.
Komisa nga monene.
Piga makofi na uko naomba Baba nipanue.
Beta maboko ozoloba Nzambe komisa nga monene.
Panua leo.
Komisa monene.
Panua leo.
Komisa monene lelo.
Panua leo.
Komisa monene.
Baba panua.
Komisa monene.
Baba panua.
Komisa monene.
Panua.
Komisa monene.
Wewe ndio unajua maisha yako.
Komisa monene. Yo nde oyebi bomoi na yo.
Ambia Baba leo panua leo.
Yo nde oyebi vie na yo. Komisa monene lelo.
Panua Baba katika jina la Yesu.
Komisa monene papa. Na kombo na Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kati na kombo na Yesu.
Baba panua.
Papa komisa monene.
Baba panua.
Komisa monene.
Mjina la Yesu Kristo.
Na kombo na Yesu Kristo.
Baba panua leo.
Papa komisa monene.
Panua maisha yangu.
Komisa monene.
Panua uchumba wangu.
Papa komisa monene.
Panua uchuruzi wangu.
Ministère na ngai.
Panua kazi yangu.
Commerce na ngai.
Panua jamaa yangu.
Biloko na ngai nyonso.
Panua, panua.
Libota na ngai.
Baba panua.
Nyonso papa. Nalingi okomisa yango monene.
Mjina la Yesu.